Leo tutakwenda kutazama enzimu ya pili. Enzimu ya pili katika enzimatul hadhamiyatul asasia, enzimun alborotise, inayoshughulika kuyayusha protini na kuibadilisha kutoka kuwa protini kwenda kuwa amino asidi. Kwa hiyo lau kama utapata fursa ya wewe kutumia zaatar, utakwenda kutengeneza taazizi ambayo itatengeneza enzyme ambayo inaitwa alprotease. Lakini kadhalika na inapatikana enzyme ambayo inaitwa protease. Inapatikana wapi? Katika tumbo la chakula, na inapatikana katika nini? Kongosho. Enzyme ya protease inazalishwa katika utumbo mwembamba. Ikipungua enzimu hii, wewe unapata nini? Kuwa na wasiwasi sana, na hata usingizi atakosa, na mtu huyo atakuwa anajisikia uchovu sana, mwili unauma sana, na hasa katika maungio yake. Lakini wahashashatul idhami, na kupasua kwa mifupa. Ukipata zaatar ukaitumia vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora, inafanya taazizi ya kutengeneza enzyme ya alborotise. Ikishatengenezwa enzyme ya alborotise, na calcium inakwenda vizuri katika mifupa, kwa sababu pia enzyme hii ambayo inaitwa alborotise inafanya kazi ya kumnusuru na kumnasua mwanadamu kutokana na baadhi ya aina ya bakteria. Inaweza kupelekea ule upungufu wake kadhalika ila iltihabat, infection za aina mbalimbali katika mwili, na hata kushuka kiwango cha chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Hiyo ni zaatar, inatakiwa watu waitumie vizuri sana katika nyanja mbalimbali. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baitil Attar. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu cha hifdhu sihatil mawjuda wa raddu sihatil mafquda, kwa maana kuilinda afya ambayo ulokuwa nayo na kuirejesha afya ambayo iliyotoweka. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 Katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika kutazama zile enzim sita muhimu. Darsa liliyopita tulitazama enzim namba 1, al-amylase, tukaona na utendaji wake. Kwa hiyo kama mtu atatumia zaatar, maana yake zaatar itakwenda kutengeneza taaziz ambayo itakayosababisha mwili wako kuzalisha enzim ya al-amylase au amylase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Leo tutakwenda kutazama enzim ya pili ambapo kila au ukitumia zaatar inafanya taaziz, mwili unazalisha enzimu hii na utendaji wake unakuwa ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naelewa wewe mzee? Naam. Tunasema al-enzimatul hadhamiyya al-asasiyya, kwa maana enzymes ambazo zina tabia ya umeng'enyaji wa chakula, lakini enzimu hizo ni al-asasia, za msingi muhimu sana uwepo wake katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Enzim ya pili katika enzimatul hadhamiyatul asasia, enzimun alprotease, ni enzim inaitwa protease. Hiyo ni enzim inaitwa nini? Protease. Naam. Hii enzim wa huwa mas'ulun an tahlili alproteinat wa tahwiliha ila ahmadin aminiya. Tunakwenda sawa? Bila shaka tunasema hii ni hormone, yani ni nini? Enzyme. Enzyme ambayo mas'ulu an tahlili alproteinat, inayoshughulika na kufanyaje? Kuyayusha protini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Protini ni lishe, na naelewa vizuri eh? Wa tahwiliha, na kuibadilisha kutoka kuwa protini katika mazingira kama hayo ila ahmadin aminiya, kwenda kuwa amino asidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Amino asidi nazo zimegawanywa takriban makundi 20. Tunakwenda sawa? Tutakuja kuona katika darsa zetu zinazokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau kama utapata fursa ya wewe kutumia nini? Zaatar, basi zaatar itakwenda kutengeneza taaziz, taazizi ambayo itatengeneza enzyme ambayo inaitwa alprotease, kwa maana protease. Ikitengeneza protease, kazi yake nini katika mwili wa mwanadamu? Ni kuyayusha protini, lakini kadhalika na kuibadilisha hii protini kwenda kuwa ni asidi inayoitwa amino asidi, ambayo ni muhimu sana katika afya na maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nini? Zaatari ujue. Kwa hiyo akitokea mtu anakuambia zaatari inatibu kichwa, jambo la kwanza muulize ina nini kinachopelekea kichwa kufanyaje? Kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wayatarakazu enzimun borotiz, lakini kadhalika na inapatikana enzim ambayo inaitwa protease. Sawa? Inapatikana wapi? Fil maida, Katika tumbo la chakula. Hapo ndipo inapozalishwa enzyme inaitwa alborotase, kwa maana enzyme ya protease. Enzyme namba 2 ujue inapatikana wapi? Katika sehemu ya tumbo la chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wal pancreas, na inapatikana katika nini? Pancreas, kongosho biidhnillah. Ile kongosho wakati inazalisha homoni ya al-insulin, basi pale pale pia inazalisha nini? Inazalisha enzyme ya al-amylase, na pale pale inazalisha enzyme ya nini? Ya protease biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunataka tuione zaatar namna ilivyokuwa na msaada mkubwa katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Lakini kadhalika wal am'ai daqiqa, lakini kadhalika vile vile enzyme ya protease inazalishwa katika utumbo mwembamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyosema, utumbo mwembamba una urefu wa mita ngapi? Mita 7. Kwa hiyo ukijiona mimi mzuri sana, mimi mrembo sana, mimi ni mita 7 tu, wala uzidiani na mwingine yoyote. Kwa hiyo hakuna haja ya kudharauliana kwamba kujiona we bora sana na nini, mita 7 mzee. Ndio mambo yako hivyo. Kwa hiyo ni mbwembwe tu za kwa sababu hujielewi namna ulivyo. Ungekuwa unajielewa, hamna mbwembwe za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, ikiwa hii enzyme inashughulika na masala ya kubadilisha protini, sawa, yani kubadilisha protini na kuibadilisha ikawa nini? Amino acid. Lakini tumeona mahala inapopatikana ni katika tumbo la chakula, lakini katika kongosho, lakini vile vile katika utumbo mwembamba ndipo ambapo inapatikana hiyo enzyme inaitwa nini? Alborotase. Sasa kama utapata fursa ya kutumia zaatar, inatengeneza taazizi ambayo inapelekea kuzalisha hii enzyme ambayo ni muhimu sana kwako katika afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja, ikipungua enzyme hii wewe unapata nini? Ndio hicho nataka nikiseme sasa hapa. Tunasema wa in ayi naqsin wa inna ayi naqsin au wa inna aya naqsin, kwa maana hakika upungufu wa aina yoyote unaotokana na enzimu hii inaitwa alborotiz. Fi hadha alenzim, katika enzimu hii, kad yatasababu, kunaweza kusababisha kupungua kwa enzimu hii biiddat mashakil fil jismi, matatizo mengi ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana ikitokea mtu mwili wake umepunguza kiwango cha enzimu ambayo inayoitwa alborotiz, protizi hiyo, basi huyu mwanadamu atasibiwa na matatizo mengi sana fil jismi, katika mwili. Mathal, mfano moja katika matatizo yatakayemtokea mtu ambaye mwili wake umepungua kiwango cha enzyme ya alborotiz ni hili alqalaqu, kuwa na wasiwasi sana. Ukimwona mtu ana wasiwasi pale pokaa wahka umejaa wasiwasi, proteizi imepungua huyo, mtafutie za hatari, hali itakaa sawa inshallah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu mimi na maradhi ya wasiwasi, wakati mwingine ni upungufu wa nini? Proteizi imepungua. Katika hali ya namna hiyo itatengeneza alqalaqu, kuwa ni mtu wa wasiwasi sana katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa qillatu naumi, na hata usingizi atakosa. Atalala akifika saa fulani usingizi unaruka, proteizi hiyo imepungua mzee. Tunakwenda sawa? Mtafutie zaatar ifanye taazizi iweze kuhamisha, kufanya kuzalisha aina ya enzyme inaitwa alborotizi. Atapata usingizi huyu na mambo yatakwenda sawa. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika waltihabu almafasil, na mtu huyu atakuwa anajisikia uchovu sana, mwili unauma sana, na hasa katika maungio yake. Protizi hiyo mzee imefanyaje? Imepungua. Huyu akipata zaatar itakwenda kufanya taaziz, hivyo mwili wake utazalisha enzyme ya protease katika kiwango kinachotosha. Madhara haya kusema uchovu uchovu itaondoka hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa hashashatul idhami, na kupasua kwa mifupa. Kuambia mtu mifupa inaniuma sana, protease hiyo inawezekana imepungua. Kwa kuwa imepungua Enzyme ya protease hii sasa itapelekea huyu mtu kufanyaje? Kupata hashashatul idham, kwa mifupa inapasua sana, inauma sana mifupa. Sawa, katika hali ya namna hiyo. Kwa nini inatokea hii? Natija tanaksin kamiyatil calcium dami, kwa sababu kama itakosekana hii enzyme ya protease, maana yake madini ya calcium dami almutaayini yanakuwa hayaendi katika mifupa. Yakikosa kwenda yale madini ya calcium katika mifupa, maana yake mifupa inakuwa dhaifu na inapata madhara. Tunakwenda sawa? Sasa ukipata zaatar ukaitumia vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora, inafanya taazizi ya kutengeneza enzyme ya alborotiz. Ikishatengenezwa enzyme ya alborotiz na calcium inakwenda vizuri katika mifupa. Sasa ikipungua ndio mtu anapata madhara kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Walianna al-inzima borotiz ya'malu ala takhallus min ba'd anwa'i al-bakteria wal virusat. Sawa? Kwa sababu pia enzimu hii ambayo inaitwa alborotiz protease ya'mal, inafanya kazi ala takhallusi, ya kumnusuru na kumnasua mwanadamu min baadhi anwa'i albakteria, kutokana na baadhi ya aina ya bakteria. Yani hii inaua bakteria baadhi, inamnusuru mwanadamu kutokana na aina ya bakteria wal virusat, na virus wa aina mbalimbali. Sawa? Protease ina kazi nzuri ya kufanya hivyo. Tunakwenda vizuri eh? Sasa ukipata ile zaatar, kwa kuwa ina nafasi ya kutengeneza aina ya enzyme hii inaitwa alborotiz, maana yake virus na baadhi ya bakteria watauawa katika mwili wako, mwili utakuwa imara, afya itatawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Sawa. Tena virusi hawa pamoja na bakteria hawa fidami, wale ambao wanapenda sana kukaa katika damu, kwa sababu enzyme hii inatembea na damu katika mazingira kama haya, kwa hiyo inaua wale wanyama. Faqad yuaddi naqsuhu. Sasa kama itakuwa imepungua enzimu hii alborotiz, inaweza kupelekea ule upungufu wake kadhalika ila iltihabat, infection za aina mbalimbali katika mwili. Enzimu hii ikipungua, infection zinakuwa nyingi sana katika mwili. Ukisikia infection, maana yake kunakuwa na mikwaruzo na michubuko na hali isiyo ya kawaida katika mwili, inakuja hali nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa inkhifadhi jihazi almanaati fil jismi, na hata kushuka kiwango cha chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Protini hii nini, enzimu hii ambayo inaitwa alborotiz, kama itapungua katika mwili wa mwanadamu, pia system ya kinga nayo itakuwa na shida kwako. System ya kinga itakuwa na shida kwako. Kwa hiyo ikiingia ugonjwa, tunaweza tukakuzikilia mbali, kwisha habari yako. Kwa nini? Kwa sababu ile system ya kinga inakuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu proteins inafanya kazi, inatembea katika zile system zote za nini? Za kinga, kuhakikisha kwamba kinga inakuwa sawa sawa katika mwili wa huyu mwanadamu. Hii ni enzyme muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa lau kama utapata fursa ya kupata nini? Zaatar, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zaatari ikatumika kwa utaratibu, ina nafasi nzuri kabisa ya kwenda kutengeneza nini? Taazizi ya enzyme hii inaitwa alborotiz. Hivyo homoni hii nini, enzyme hii ikipatikana kwa wingi inatengeneza mfumo pia wa chembe chembe kinga au sistimu nzima ya kinga ya mwili inakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ni zaatar, inatakiwa watu waitumie vizuri sana katika nyanja mbalimbali, na ndio maana katika darsa zetu zijazo tutakuja kufanya kwa vitendo, yani tutaagiza zaatar, kila mtu atakuja na kiambata chake, zaatari na nini, wewe utakuja na zaatari na kitu gani, yule atakuja na zaatari na kitu gani, alafu tutafanya hapa kwa vitendo. Tutakwenda kwa wale ambao wamepungukiwa na Kinga katika mwili unafanyaje kwa kutumia zaatari? Tutakwenda kwa wale ambao wana infection, tunafanya nini kwa kutumia zaatari? Tutakwenda kwa wale ambao damu zao zina bakteria pamoja na virus, tunafanyaje kwa kutumia zaatari? Tutakwenda kwa wale wenye hashashatul idham, mifupa inapasua, tunafanyaje kwa kutumia zaatar? Tunakwenda kwa wale wenye iltihabul mafasil, viungo vinachoka sana hasa katika maeneo ya maungio, tunafanyaje kwa kutumia zaatar? Tutakwenda kwa wale wenye qillatun naum, tunawafanyaje hawa kwa kutumia zaatari, wenye usingizi, yani kulala kwa tabu. Lakini kwa wale wenye qalaq, wenye wasiwasi na wahka, hawa nao tunafanyaje? Tutakuja kufanya hapa kwa vitendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah atupe uhai na umri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baitil Attar cha bwana mkubwa Doktor al-Ustadh Doktor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu bwana yeye ni raisu majlis idarati hayati al-ijaz al-ilmi lilqurani wa sunna, bwana mkubwa huyu. Kwa hiyo inshallah wale wazee wa PDF, tafuta kitabu hichi katika PDF zenu huko utakipata, lakini kadhalika madukani nafikiri vinapatikana ingawa kwa tabu, lakini unaweza ukapata insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwalimu, tumeona faida za hatari.
Tayib.
Sasa nilikuwa na swali moja hapa.
Sahih.
Tumeona kuna mifupa kupasuka, kuna kukosa usingizi. Sasa kuna nyakati zingine kuna mzee, kwa mfano mzee kuna wakati mwingine hapati usingizi. Je, sasa hizi hatari huwa zinakuwa zina muda unavyozidi kwenda zinapungua na zenyewe, na afanye vipi ili kuziongeza za hatari aweze kupata usingizi kama kawaida?
Sahih.
Na pia kwenye mifupa hapa tumeona pia kuna kupasuka kwa mifupa. Sasa nilikuwa na swali lingine ambalo hapa, kwa sababu kuna ugonjwa, kuna maradhi mengine, kwa mfano kama sickle cell. Sickle cell huwa ina tabia hiyo ya kupasuka mifupa au kutafuna. Je, hii hapa za hatari huwa inachangia kupungua katika kutafuna mifupa hii?
Sahih. Swali zuri sana na ni swali la kitaalamu zuri sana hili.
Naam.
Sasa miongoni mwa majambo, kwanza nikwambie, mwanadamu anapozidi kuwa mkubwa, mwili wake kuna baadhi ya vitu unapunguza uzalishaji.
Naam.
Ndio maana atajikuta anaingia katika matatizo tofauti tofauti, na ndio maana akawa mtu anashauriwa kula lishe bora.
Sawa sawa.
Nafikiri hata baadaye Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja nikuonyesheni vyakula ambavyo vina protini, vina enzimu hizi, sawa, ambao mkivitumia vyakula hivyo vinawawekeni kuwa sawa. Na hasa sisi Afrika ndio tuna shida moja, hatuli vizuri, tunakula ili tushibe, hatuli ili tutengeneze afya, ndio shida yetu sisi. Umeona? Kwa hiyo utamkuta mzee wa Kiafrika ambaye anakula ili ashibe atapatwa na maradhi haya mapema sana kuliko ukifata vitu vinaitwa mukamilatul ghidhaia, maanake mlo kamili, huwezi kupata mambo ya ajabu ajabu kwa kiwango hiki.
Naam.
Sasa hii katika hashashatul idhami pia mifupa kupasua, sawa.
Naam. Naam.
Kuna watu wana sickle cell. Ukisikia sickle cell maanake ni zile seli zao zinapoteza umbo kwanza, hazikai katika umbo lake la sawa. Kwa hiyo hata zinapokuwa zikitembea katika njia zake zinakwama, kwa sababu zinakuwa zimekaa hivi square, sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zinakwama katika zile njia zake.
Sawa sawa. Naam.
Wakati zinakwama zile seli, maana yake sasa itaathiri mfumo mwingi sana wa calcium kwenda katika mifupa, mifumo ya hizi nani enzyme ambayo ni proteins kwenda katika mifupa. Kwa hali sasa itapelekea mifupa itakuwa inapasua sana, lakini katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo lau kama watapata fursa ya kutumia zaatari itakuwa na msaada mkubwa sana katika swala ila Kupasua kwa mifupa inshallah biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran.
Sahihi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.